Swala la chama cha wanawake, nilikuwa na unajua mambo mengi nimekumbuka, tulikuwa hatuna dancers, Tanzania Dancers Association, madancers wale walikuwa na migogoro mingi sana, na walikuwa katika kunyanyasika huko kingono na kijinsia, lakini wakaja tukakaa nao wakaanzisha chama chao, na kumbe wengine walikuwa wanaenda mpaka Uarabuni wakisema ni madancers. Sasa ikawa na screen kidogo kwamba hawezi kwenda nani kwa sababu si wanachama, kwa hiyo lazima wapitie kwenye chama na hii chama kijue ni akina nani. Kwa hiyo ikasaidia kweli. Nilikuwa natoa shauri tu kwamba hawa akina dada mlioko kwenye nani, kuna kipindi kuja wale queens wakawa wanazungumzia na binti leo, kuna survey fulani walifanya, kwa wanapozungumzia image ya mwanamke katika sanaa, inaweza ikawa kwenye movie, katika music, hii namna gani mwanamke anaonekana katika sanaa hizo. Kwa hiyo wamekuja na survey, ndio maana wanazungumza publicly kwamba haya mambo yapo. Lakini tusipokuwa na chama ambacho wanazungumzia mambo yao, wanaya address kwa uwazi kabisa na wanakuja na possible solutions, kwa sababu ukiwa kwenye kuna inasaidia sana. Kwa hiyo ningeshauri tu akina mama, akina dada waanzishe umoja wao, vyama vyao ambao wanazungumzia mambo yao na kuyaweza kuya-address. Ndio inakuja hata hiyo 50-50. Kwa hiyo ni eneo ambalo nilikuwa nataka kutoa ushauri. Swala la saa kwamba hawatambuliki, nikwambie tu mheshimiwa, kati ya chama ambacho kina nguvu, wako vizuri, well organized ni saa. Na ile ilikuwa imezungumzwa hapa, saa ni chama nadhani pekee ambacho kimeweza kutoa ufadhili wa kutoa uneni katika tamasha la Tasuba for the whole week. Kwa hiyo walikuwa tunasimama kila mahali, nikiambia chama saa, wameweza kutoa ufadhili wa uneni katika tamasha la Tasuba, na ndipo tunapotaka tufikie huko. Kama una capacity ya kitu fulani, una weledi, tupeane ufadhili. Ufadhili tusifikirie mambo ya donor funded projects ambazo ndiye zile ambazo kipindi hicho anazungumzia Mbunju rafiki yangu. Michezo ilikuwepo, lakini it was donor funded projects, na ndio sustainability, yani maisha yake yanakufa haraka sana ukishaondoka. Kwa hiyo tuwe tufadhiliane sisi wenyewe, tuje na kwa sababu fedha ipo, itakuwepo, hizo mifuko itakuwepo kama anazungumza. Kwa hiyo tuje na project ambazo zinaishi. Kwa hiyo katika eneo hili lingine nilikuwa nataka kuzungumzia kwenye mafunzo ambayo ni agizo hili na tulikuwa tunatekeleza na tunafanya katika taasisi zetu. Tulikuwa mahali tuna mahali fulani tunazungumzia matumizi sahihi ya kwa wasanii kwenye mitandao. Matumizi sahihi kwenye mitandao. Badala nakumbuka kipindi fulani picha nyingi tu za wasanii wetu ambao walikuwa hawajitambui kwa zile za namna fulani fulani. Ashuku mzima tusi zile zilikuwa za utupu au nusu. Lakini elimu kadri inavyotolewa wanakwenda kujitambua. Hao unao kwenye accounts wafanye kuwa ni your buyers. Yaani wawe ni wateja wako badala ya kuonyesha vitu vingine, na inasaidia kweli. Sasa katika hili wakati ma MCs waneni wanazungumza hapa, kasema hatujafanya na lakini katika mipango yetu ya budget tunakuja tuwe na specific mafunzo kwa ajili ya ma MC, tupate watu ambao wanajua protocol vizuri na kutoka serikalini, kupata ma MC ambao wanaweza kuhudumia katika hafla au shughuli za kiserikali zaidi, kwa sababu kuna utaratibu wake, kuna masuala ya vetting. Kwa hiyo tutalifanya hili, na ahidi kabisa hili tutalifanya. Tulikuwa na kwenye mpango, hata kwenye mpango mkakati limetajwa hili, na kwa hiyo ni eneo ambalo nilikuwa nalizungumzia.